Kupata ushindi, lakini naweza kusema huu ni mwanzo na mechi bado haijaisha kwa sababu tuna dakika 90 nyingine South Africa, na sasa tunaenda kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kucheza mchezo wa pili.
Kwa aina ya mchezo ambao umeonyesha leo, Shaban, nini hasa tutegemea katika mchezo unaofuata wa marudiano?
Naweza kusema kwamba kazi kubwa, naweza kusema kwamba naiachia benchi langu la ufundi, ndio wanajua ni kitu gani ambacho wanaenda kutuandalia katika maandalizi yetu ambayo tutafanya katika mchezo wa pili.
Tofauti ya kucheza Benjamin Mkapa na tofauti ya kucheza hapa New Amaan Complex, kama mchezaji unaizungumziaje? Pengine nini hasa kimebadilika?
Kuna kilichobadilika zaidi tulitengeneza nafasi nyingi na tukaweza kuzitumia, lakini na imani kwamba benchi la ufundi limeliona hilo na nadhani tunaenda kulifanyia kazi ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa pili.
Goli moja peke yake naliona likiweka ugumu kwenye mchezo unaofuata ama pengine imerahisisha mchezo unaokuja.
Naweza kusema kwamba tumepata goli moja, lakini kwetu sisi tunahesabia kama bila bila, tunaenda kuanza mchezo upya na tunaenda na focus ya kutafuta ushindi tena.
Watengeneza nafasi lakini mmeshindwa kuzitumia, inawaumiza.
Kutengeneza nafasi na kuto kutumia inaumiza, lakini naweza kusema kwamba tutajipanga vizuri kwa ajili ya mchezo unaokuja ili kuweza kufanya vizuri zaidi. Asante.